Tuelekee kwa habari ambayo inazungumzia mashujaa, ambapo serikali inakadiria kuanzisha hazina ya kuwasaidia mashujaa wakongwe. Waziri wa Jinsia na Utamaduni Hanna Cheptumo alisema serikali itashirikiana na washirika wa maendeleo kuhakikisha Baraza la Mashujaa linapata ufadhili wa kutosha ili kutekeleza majukumu yake ipasavyo.
Akiongea wakati wa dhifa ya chakula cha jioni kwa heshima ya watu waliotuzwa wakati wa sherehe ya sikukuu ya mashujaa hapo jana, Cheptumo alisema serikali inanuia kuwasaidia mashujaa wakongwe kujikimu kimaisha.
We are looking at establishing a fund in the future for purposes of supporting those who have aged and those, just to ensure sustainability. And we also cooperate with other partners. We cooperate with the private partners to ensure that we have this process going on.
Cheptumo aliwahimiza waliotuzwa kurudufisha juhudi zao za kuleta mabadiliko chanya katika jamii.
Like today, if you see the number of heroes that we have gifted, there are many. And next year again, once we get the support from other partners, we'll have until we ensure that every Kenyan becomes a hero.
Alisema serikali inadhamiria kuhakikisha Baraza la Mashujaa linatekeleza majukumu yake ipasavyo. Hali kadhalika aliwataka mashujaa waliotuzwa kuunga mkono ajenda ya serikali ya kupanda miche ya miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032.
So these are some of the people that we identify so that they can run that particular agenda. Like today, we honored the PS for Treasury, who is not only doing his work in the Treasury, but has gone to the community to plant trees. And he has been able to get the people in the community to support him. And you can see recently we were even able to do in schools. These are the kind of programs that we do as a government, and we encourage the citizens who also get engaged. And once we identify those who are doing exceptionally well, we honor them as our heroes.